Vikifanyika. Yote haya yanasaidia vijana kuendelea kuyapenda maisha ya shule. UKWATA, mwanao anapokuwa ndani ya UKWATA anajisikia huru, amani, furaha, kwa sababu kuna mafundisho ya neno la Mungu yanamtia moyo kuendelea na kufanya bidii katika nidhamu na kuhakikisha taaluma yake inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Katiba hii yako, nizungumze mambo makuu mawili. Cha kwanza kabisa kuhusu wanachama na cheti. Wanachama na kupata cheti. Kwa mujibu wa katiba sura ya 2 ibara ya 4 inasema hivi: mwanachama wa UKWATA atapaswa kutimiza yafuatayo. Jambo la kwanza, kukubaliana na katiba ya UKWATA. Tunaongozwa na katiba ya UKWATA. Wapo viongozi hapa wanawakilisha mkoa, wamefika hapa siku ya leo, wana afiki haya ambayo ninayozungumza. B, atanunua kadi ya UKWATA, yani kitambulisho cha kuwa mwanachama, na atalipia ada ya kila mwaka katika tawi lake. Wana kadi, ile kadi ukimwonyesha mzazi ataona kadi jinsi ilivyo. Amen. Amen. Che, kulipa michango itakayopangwa na uongozi na halmashauri kuu ya tawi, yani uongozi, kulipa michango itakayopangwa na viongozi wao wenyewe. Mmeshuhudia tendo la kusimikwa viongozi pale. Wamefahamu majukumu yao, wameelekezwa. Wamepanga wao wenyewe. Sipangi mimi mwalimu. Wanapanga wao wenyewe. Mwenyekiti mstaafu upo? Mwenyekiti msaidizi aliyekuwa? Simama. Ninayozungumza haya ni sawa? Wanapanga wao wenyewe. Mimi ni kusimamia tu na kutekeleza na kuambia sasa inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, kuhudhuria vikao, mikutano, ibada na shughuli nyingine zitakazopangwa na wanaukwata wenyewe kwa uaminifu katika ngazi mbalimbali. Kuhudhuria vikao, mikutano na shughuli mbalimbali zitakazopangwa na wanaukwata wenyewe. Hii hapa ni sheria na ni wajibu wa kutimiza hayo. Jambo la pili kuhusiana na cheti. Mwanachama atapewa cheti wakati wa kuhitimu masomo. Kama hivi leo wanahitimu masomo atapewa cheti. Lakini na atapewa cheti hicho endapo ikiwa tu amekuwa mwanachama hai kwa kutimiza yote ambayo nimeyazungumza hayo. Kuwa na kadi na kulipia na kuhudhuria vikao na shughuli mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Na kamati ya tawi itapima uhai wa mwanachama husika kwa kuangalia ushiriki wake katika mambo ya UKWATA. Kwa hiyo wote hawa leo wana sifa hiyo. Wazazi mbarikiwe sana, makofi mengi